Tukio la asubuhi lilianza wakati wanafunzi watano walipoanguka wakati wa gwaride. Mwalimu mkuu wa shule hii Frederick Taabu amesema kuwa iliwalazimu kuwapeleka watoto nyumbani kufuatia kutanda kwa hali ya wasiwasi shuleni.
We could not contain the situation because there are around 6 girls who are affected. So we could not contain learning because it was now noise within the class, within the school compound, children, the pupils crying. Learning could not go on.
Kwa sasa uchunguzi unaendelea ili kubaini chanzo cha tukio hilo ambalo limeibua madai ya ushirikina shuleni.
I found when people were in the church there were very many. Those children affected were also scrolling like this.
Naona kwamba wale watoto wenye wamekuwa wameathiriwa ndio wangekuwa kando, alafu wengine waendelee tu na masomo yao.
Kwingineko, shule ya upili ya wavulana ya Sigalame iliyoko katika eneo bunge la Funyula imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya moto kuteketeza bweni. Kisa hiki cha moto katika shule hii ni cha nne kufanyika katika muda wa miezi miwili, huku wazazi wakilaumu usimamizi wa shule. Vilevile wanasema wamepata hasara kubwa katika kugharamia uharibifu na wanahofia matokeo ya KCSE huenda yakawa duni. Jiji na Magondu, K24, saa 1.